Alikuwa anataka milioni 5 mara ya kwanza kwa ajili ya ubakaji, ili kijana atoroke.
Kwa ajili gani?
Akishatoroka kesi aseme ametoroka, aende kule mahakamani aseme kijana katoroka.
Mbona kijana wako?
Kijana wangu naitwa Frida Dominic Mushi. Mimi kijana wangu amefungwa kweli kwa ajili ya huyu Francis. Na huyu si nieleze sijui chapu chapu. Na huyu Francis na mke wake, huyu Francis na mke wake walinifuata kwenye duka, akaniomba mkopo, watoto wachukue ndio wao wakija walipe. Lakini nikafikia hatua sijajua kama ni Francis watanifanyia hivi. Na akasema Jackie amebaka mtoto wake huyu mdogo.
Mtu mmoja mkazi wa kijiji cha Ilkiding'a wilayani Arumeru mkoani Arusha anayefahamika kwa jina moja la Francis ametakiwa kuondoka kijijini hapo akidaiwa kuwatoza wananchi fedha hadi kiwango cha shilingi milioni 5, akiwatuhumu wananchi hao kuwabaka watoto wake. Mwananchi huyo anatuhumiwa kwamba amekuwa akiwasingizia wananchi kuhusika na kubaka, na pale wanaposhindwa kumpatia fedha hizo huwa anawapeleka mahakamani, ikiwemo kijana mmoja ambaye amehukumiwa kifungo cha maisha.
Ni nani? Sisi tunachoomba serikali ya Tanzania, wale madaktari jamani, wanaokwenda kutoa hati ya uongo kuangamiza watoto wa mama wengine, hakika wajua hata nao Mungu anawaona. Kile ambacho waliapa kwamba watafanya kazi zao kwa uadilifu, kwa nini leo upokee kesi ya uongo, umwandikie mtu uongo, watapata kitu gani?
Naitwa Frida Dominic Mushi. Mimi kijana wangu amefungwa kweli kwa ajili ya huyu Francis. Na huyu si nieleze sijui chapu chapu. Na huyu Francis na mke wake, huyu Francis na mke wake walinifuata kwenye duka, akaniomba mkopo, watoto wachukue ndio wao wakija walipe. Lakini nikafikia hatua sijajua kama ni Francis watanifanyia hivi. Na akasema Jackie amebaka mtoto wake huyu mdogo. Na kilichosababisha mpaka huyu Francis akafanya hivyo, alikuwa anataka hela kwangu.
Shingapi?
Alikuwa anataka milioni 5 mara ya kwanza kwa ajili ya ubakaji, ili kijana atoroke.
Kwa ajili gani?
Akishatoroka kesi aseme ametoroka, aende kule mahakamani aseme kijana katoroka.
Mbona kijana wako?
Kijana wangu alivyosema hivyo, mimi nikamwambia sina milioni 5. Akasema utatoa tu, kama utatoa mimi nitafanya juu chini mpaka utafilisika, na utafanya unipe, kama una milioni 5 nipe milioni 3. Nikamwambia sina. Na kabla ya hapo kwanza alimkamata kijana siku ya Jumapili, akamshusha mpaka Florida. Mimi hajaniambia chochote. Mwenye nyumba akanipigia simu akaniambia kijana anakamatwa kwa ubakaji. Nikamwambia baba mwenye nyumba, alibaka lini? Akaniambia Jumamosi nasikia watu anasema anakuja kumkamata. Nikamwambia baba mwenye nyumba hasikimbie Jackie. Sababu Jumamosi alienda mjini akarudi saa 9 akakutana na mdogo wake Erasto. Sasa nashangaa Francis kusema Jackie amebaka Jumamosi. Na akamkamata ile Jumapili alivyoona nimeshatoa taarifa kwa viongozi. Akampeleka mpaka Florida. Akamwambia una shilingi ngapi? Jackie akamwambia ya nini? Akamwambia una shilingi ngapi nikusamee? Jackie akamwambia mimi sina hela. Jackie alikuwa amefunga mahesabu. Ameshaweka 530,000 mfukoni. Akamfunga pingu, alikuwa na mbabu. Si ni mfupi mfupi, amevaa koti refu la kufika huko. Nikamkuta pale Florida. Nikamwambia baba, ni kwa nini umemkamata Jackie usiniambie? Akaniambia kijana wako amebaka na ameshindikana mtaani. Nikamwambia baba, nikapanda naye na bajaji yake. Tukafika hapo barabara ya kwenda Ilboru ya kwenda Ngaramtoni. Akasimamisha bajaji. Akampigia mtu simu, mwanaume. Akamwambia yule mbakaji nimemkamata. Nikaona alikuwa na ndugu yake. Akamwambia yule baba, huyu ndio yule mbakaji wa Mula, ameshindikana. Ule ndugu yake alikuwa anamkaba Jackie shingo. Mimi nimekaa, ndugu yake amekaa hapa, mimi hapa katikati, Jackie huku mwisho. Nikaona ule kijana akamkamata, anasema navuta ile koromeo kwa sababu huyu ni mbakaji wa mtaani. Nikamwambia, nikasimama na ule ndugu yake akasimama. Akasema, jamani usiue utafungwa. Huyu Francis akasemaje? Akamwambia acha acha acha. Nikamwambia Francis kwenye bajaji, kumbe wewe ulikuwa umetengeneza hii kitu siku nyingi. Akaniambia hapana. Ule jamaa akarudi akasema huyu Francis akimaliza ya kwake, mimi ya kwangu siendi polisi, Mimi na lazima mimi nini na nyie. Kwa hiyo mimi naishi tu hapa, naishi tu, mimi ni Mchaga. Alichukua 530,000 huyu huyu France. Alichukua 530,000. Alivyochukua alichukua kwa Jaki mfukoni. Naomba nimalize. Naomba nimalize. Namaliza. Alichukua 530,000. Akaniambia 30 ni ya kumlipa yule jamaa. Akamlipa nikiona hivi hivi. Tulivyokuja paka nyumbani nikamwambia naomba viongozi. Akasema viongozi nimeshaongea nao, akaniambia nimalize nyumbani. Ondoka. Akasema sitamwachia Jaki hapa nyumbani kwangu na wewe hautaondoka, naomba mnipe milioni hizo, kama mna 5 nipeni 3. Nikamwambia kwa kweli sina. Akasema kachukue kadi ya benki ukatoe hela unipe. Nikamwambia mimi sina kadi ya benki, mimi nasomesha. Ndio hiyo tukarudi. Kurudi nikawakuta wazazi. Nikawaambia huyu baba ameshachukua hela na anataka tena hela. Kwa hiyo mimi sijui kitakachoendelea. Balozi wakaandika barua ili tuonane kwenye ile barua siku ya tarehe 18, siku ya Jumatano. Alivyoandika ile barua haijafika, akanipigia simu Francis na ushahidi. Akaniambia ni kwa nini Akaambia ni kwa nini unaongea ongea nichukue hela yako. Nikamwambia nimeongea na nani? Akaniambia ule mzee wa tumbo kubwa umesimama naye ulikuwa unamwambia nini? Nikamwambia ule mzee ni mwenye nyumba yangu, hana shida. Akaniambia utaniona. Sasa mimi nikamwambiaje lazima niwataarifu, kumbe barua ile ilivyoandikwa alikuwa hataki. Za akamkamata tena Jaki siku ya Jumapili akampeleka senta.
Francis Swai anayetuhumiwa amesema watoto wake wawili wana ujauzito na wameshindwa kuendelea kusoma, na endapo wazazi hawatawafundisha watoto wao, serikali itawafundisha.
Kwa majina naitwa Francis Filipo Swai. Huyu kijana alianza kuja hapo nyumbani. Tena nikatoa taarifa kwa balozi, akaenda akamuona na ndugu yake ile yule yuko pale nyuma pale. Akaenda akamuona huyu kijana, nikamwambia achana na watoto, kama wana mambo ya mahusiano asubiri amalize shule. Huyu kijana akaenda kumuelezea vizuri kabisa, lakini hakunielewa. Hakunielewa, akaendelea na mchezo, na mtoto wangu anasoma shule. Na bado mtoto wangu mafanikio yake ya maisha bado yajafika. Niwaambia asubiriane kabisa, lakini hakunielewa. Watoto wangu wote wawili wana ujauzito. Kwa hiyo sasa mimi mke wangu yuko mbali sana na watoto wangu, akae nao kabisa watoto. Yaani ashirikiana nao kwa urafiki. Kwa hiyo kilichochangia yote hii ni mama yao kukaa mbali na watoto wao. Ndugu wananchi, naomba mnisikilize, maana mimi ndo mwenye shida. Mimi ndo niliyepata shida kubwa kwa watoto wangu. Na nyie mna watoto. Na nyie mna watoto. Watoto wangu walipata shida kubwa sana. Na watoto wangu walishindwa kuendelea mbele kupata elimu yao. Kwa hiyo hii tabia kama mtaendeleza, watoto wenu kwa mwafundishi, serikali itawafundisha.
Mimi naloomba uongozi wa serikali ya kijiji. Jambo la kwanza, sisi wananchi wa Kiding'a, kitu vitongoji vyote, kinachotua ni kitu kimoja tu. Tuna nidhamu ya woga. Yaani sisi ni waoga kiasi kwamba mtu akija anaweza ndani kwako akakupiga kibao ukasema haina shida. Mtu anakuja kwako anakuchukulia watoto, haina shida. Leo hii Filemoni anakuja kuchukuliwa kupelekwa. Dakika fungwa. Daki mimi nakutana naye pale kila siku nakuja, Daki hana shida. Mimi nimekaa wiki mbili naulizia Daki yuko wapi? Nakuja kuambiwa amefungwa. Kwa sababu gani? Eti kasingizwa. Mtu kamsingizia kesi alafu bado mnakaa hapa. Mnaendelea kufunga tu mikono. Mimi nawaambia wananchi mlioko hapa. Naweza tukazungumza, mwisho wa siku hakuna kitakachofanyika. Ili onekana kwamba sisi tumeamua, kama uongozi utashindwa kutusaidia sisi, sio tunafanya sisi. Mimi nawaambia.
Kwa majina yangu mimi naitwa Joel Otorivoki Molel. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mula, kijiji cha Elkiding'a, kata ya Elkiding'a, tarafa ya Naboisho. Leo tulikuwa kwenye kikao cha kitongoji ambacho kilikuwa kinahusiana na maendeleo ya kitongoji chetu, lakini tulijadili kwa muda, lakini ya kwetu ya maendeleo ya kijiji ikawa imeenda vizuri. Tumepanga mikakati ya kazi, tumepanga mikakati ya maendeleo ya kazi, lakini likajitokeza moja ambalo haikuwa zuri kati ya mwananchi wa kitongoji chetu, ambacho kimeleta shida mpaka ikafikia mahali wananchi wangu wanataka kumdhuru. Lakini kwa bahati mzuri tukachukua maamuzi kwamba huyu bwana apeleke kwenye vyombo vya usalama kwanza, Mpaka utaratibu utokee ama wananchi watulie, kama ikiwezekana, kama yeye mwenyewe ataenda kubadilika kule, atafanyiwa utaratibu wa kutoka. Kuna kijana amemsingizia kwamba amemlawiti mtoto wake, akamshika akampeleka. Yule kijana sasa amefungwa maisha, hajahesabiwa hata miaka. Lakini tukio la pili tena, kuna kijana anasema amempa mtoto wake wa shule, amempa kijana mtoto wake wa shule mimba, ambayo naye hiyo kesi iko mahakamani tarehe 18 ndio hukumu ya yule kijana wa pili naye. Nia yetu tulikuwa tunahitaji wale vijana angalau angeachiwa, ingekuwa bora zaidi. Lakini sasa tumejaribu kuongea na mwenye kesi ambaye ni baba yake hao watoto wanaosema wamebakwa, amesema yeye hayuko tayari hata akatwe shingo. Baada ya kuona sasa umati wa kijiji ama kitongoji inataka kuhamia kwake kwenda kufanya kumdhuru bwana, tukachukua maamuzi ya kumchukua huyu bwana na kumpeleka kwenye vyombo vya usalama kwa kumnusuru yeye, maana hatuwezi jua anaweza kwenda kufanya kule kwenye boma lake lolote atakalolifanya, sisi tukapata shida kama wanakitongoji ama wanakijiji.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.